Daudi alitaka kupewa kiwanja bure, mnakumbuka? Alikuwa anamjengea Mungu nyumba, akaibuka mtu akamwambia nitakupa kiwanja bure. Akasema sitaki bure. Yaani nikupe bure ubarikiwe wewe, umeandika alafu baraka zije kwako. Akagoma. Watanzania kwa mpaka sasa kwa nini wanashindwa kujenga makanisa? Walizoea kupewa bure na wazungu. Wazungu wanaendelea kutajirika, sisi tunaendelea kuwa maskini. Nyumba zetu kuna mtu ametujengea? Tumejenga wenyewe. Lakini anapofika mambo ya Mungu hatutoi, utaendelea kuwa chini. Tumsifu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu mwezeshaji wa yote. Roho Mtakatifu mwezeshaji wa yote. Somo la siku ya kwanza tulisema Roho Mtakatifu mkata kiu. Roho Mtakatifu mkata kiu. Jana tukaangalia Roho Mtakatifu mtia nguvu. Leo tunaangalia Roho Mtakatifu mwezeshaji wa yote. Na kabla sijaenda moja kwa moja kwenye hicho kipengele cha mwezeshaji wa yote, nataka tusome Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nitamruhusu kila mtu mwenye Biblia afungue, alafu tusome kwa pamoja. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Hiyo nakuruhusu ufungue. Inaweza ikawa umekuja na Biblia yako wiki nzima hujafungua. Fungua hiyo leo. Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Mmefika?
Ndio.
Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Farisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Basi palikuwa na mtu mmoja Farisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Huyu alimjia usiku akamwambia,
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Mwambiaje?
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui utokako wala unakokwenda. Kadhalika hali aliyezaliwa. Nikodemo akajibu akawaambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu haumkubali.
Basi tuishie tu hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaomba usikilize kwa makini kidogo. Haya ni mazungumzo kati ya Yesu na Farisayo, kiongozi wa dini, msomi. Na kwa sababu ya labda kuona aibu, akatafuta fursa ya, kwa sababu amemsikia Yesu na akaona utofauti wa mafundisho yake, lakini kwa sababu ya aibu akatafuta appointment ya kwenda kumwona Yesu usiku, sababu akienda mchana watu wanaweza wakamcheka na wakashindwa kumuelewa. Akatafuta jua limezama, akaenda kwa Yesu. Na Biblia inaanza inasema, palikuwa na mtu mmoja Farisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Oh, boss, tujifunze kitu leo.
Alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa wewe u mwalimu na umetoka kwa Mungu. Kinachotusababisha tujue hivyo ni kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufanya ishara unazozifanya wewe. Hatujamuona mtu kama huyo. Hizi ishara unazozifanya ni undeniable, haziwezi kukataliwa. Ni wewe peke yako unazifanya. Lazima Mungu yu pamoja nawe. Hebu mpigie makofi kwanza huyu jamaa kwa kutambua huo uwepo wa Mungu. Anasema hajaitokea. Yesu akajibu akamwambia, sikia sasa. Unajua Yesu bwana, Yesu yule kama vile kwa mama Msamaria, anampeleka mtu kwenye source. Angalia, amepewa sifa, si ndio? Sifa za kutosha. Akamwambia, amini nawaambia, amini amini nakuambia Farisayo Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nini kinatokea? Umepewa sifa zote hizi, unaanza kuintroduce kitu gani kwa huyu msomi Farisayo? Anamwambia mtu asipozaliwa mara ya pili, Kiingereza anasema to be born again. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme. Nikodemo na PhD alizonazo akasema, awezaje mtu kuzaliwa akiwa awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Yesu akamwambia mama Msamaria, yeye aniaminie, mito ya maji ya uzima itabubujika kutoka ndani mwake. Mama akasema, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyekichimba hichi kisima. Lugha zielewe, yaani watu hawamuelewa. Na hii ndio limitation tulionayo wa Kristo. Tusipojifungua kujifunua kwa Roho Mtakatifu, kuna mambo hutayaelewa hata kama umesoma teolojia na kila kitu. Akasema, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee? Angalia anachosema, aweza kuingia tumboni kwa mama yake mara ya pili akazaliwa? Anamwambia mtu anaweza kuingia tumboni kwa mama akazaliwa tena. Yesu akajibu akamwambia, na kuambia mtu asipozaliwa kwa maji moja na kwa Roho mbili hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Wengi hapa tumezaliwa kwa maji, si ndio? Tumebatizwa, si ndio? Kuna kuzaliwa kwa Roho. Nimekuwa nina muda roho, spirit, roho ya mwanadamu lazima iwe recreated kwa sababu ya uasili wa dhambi. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Yesu anamwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Umezaliwa na mama ni mwili. Na kilichozaliwa kwa roho, roho ya herufi kubwa ni roho. Nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Akaenda deep sasa. Angalia, angalia connection. Akamwambia usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Angalia, anamwambia mstari wa 8, upepo uvuma upendako, sauti yake waisikie, lakini hujui unakotoka wala unapokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Ni chapter nyingine anamletea huyu jamaa, anamvuruga na akili yake yote aliyokuwa nayo ya dini, akachanganyikiwa. Anampeleka kwenye source ya Ukristo, anamwambia upepo unavuma upendako, huwezi ukazuia upepo, na hujui unapotoka, hujui unapokwenda. Utakacho experience ni impact ya upepo. Utaona nyumba inaanguka, utaona miti inaanguka, utaona miti inalala kule. Akasema hali kadhalika ndivyo yule alivyo na Roho Mtakatifu. Mtu akijaa Roho Mtakatifu huwezi zuia, unaweza ukazolewa na huo upepo. Ni Yesu, maneno ya Yesu.
Watu wanasemaga wakarismati sio wastaarabu. Hakuna cha ustaarabu tena. Yaani ustaarabu unatokea, sema upepo. Upepo. Alafu kuna mtu eti anajitahidi anasema nazuia upepo, utasombwa. Uwe, haya ni maneno ya Yesu. Upepo uvuma upendako. Sauti yake utaisikia. Utasikia tu sauti wanasifu na nini. Kitakachotokea baada hapo hujui. Mwingine ataanza kulia, mwingine ataanguka, mwingine atabiringita, mwingine ataanza kunena. Ndio akasema wamelewa. Mtasikia kesho. Wakawaambia watu wafanyeje? Petro akasimama akasema ni saa 2 asubuhi. Petro, baba mtakatifu wa kwanza, akasema ni saa 2 asubuhi, hatujalewa. Hii ni ahadi ya Baba kutoka juu imeshuka. Ndio maana unaona hao watu wanafanya haya. Roho Mtakatifu akija, ustaarabu wako unaweka chini, PhD unaweka chini, sijui manager unaweka chini, mkurugenzi unaweka chini, unabaki kumsifu Bwana na kumshangilia na kumwimbia na kumpigia makofi. Muulize Daudi, pamoja na ufalme wake akaanza kucheza mpaka nguo ikaanguka. Alipochekwa Mungu akamwambia, unamcheka mfalme ananichezea, kuanzia leo utakuwa tasa. Weka kistaarabu, tunaambiwa piga makofi na kai shauri lako. Haleluya, haleluya, sema Roho Mtakatifu. Jamaa akasema, akaendelea, akamwambia hali kadhalika kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa kwa Roho anafananishwa na nini? Upepo. Utajua nini kitatokea katikati ya ibada. Hata hapa mimi mwenyewe sielewi nini kitatokea baadaye, lakini najua kuna kitu kinakwenda kutokea kwenye maisha ya mtu hapa muda si mrefu. Ni kitu gani hata mimi sijui, lakini leo kuna mtu hata achwa salama mahali hapa.
Amen, amen.
Kuna mtu haachwi salama leo.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja ninukuu baadhi ya misemo ya mababa wetu, niweke ground vizuri. Pope Francis, papa yetu, si ndio sasa hivi, si ndio? Mwaka 2009, 2008, 2009 alikuwa anaongea na mapadri kama 1000 hivi wa charismatic, mapadri wa charismatic waliokuwa kwenye seminari ya Kenya. Aliwaambia maneno hayo. Nitasoma kwa Kiingereza afu nitatafsiri kama nitaweza. Siku ya mwisho Papa Francis akawaambia hivi, I ask all of you, each of you, that as part of the stream of grace of the charismatic renewal, plan seminars of life in the spirit in your parishes, in your seminaries and schools. Share baptism of the Spirit in your catechism, because it is produced by the work of the Holy Spirit through personal encounter with Jesus, which changes life. Anawaambia mapadri, ninawaomba, I ask you, each of you, that are katika hii streams, huu stream ni kama mfereji wa neema wa charismatic uamsho. Wekeni mikakati kama mapadri kufundisha semina za maisha ya kiroho kwenye parokia, seminari na shule zenu kwa habari ya ubatizo wa nguvu za Roho Mtakatifu kwenye katekisimu yenu, maana hii ndio it produce, inaleta nguvu na inafanya kazi kupitia nguvu za Roho Mtakatifu kwa mtu binafsi kukutana na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni maneno ya Papa. Ni maneno ya Papa. Kuna mtu hapa alikuwa Italy, nimeona mama. Wale walienda Italy. Kuna mmoja alienda Italy hapa. Mama ulienda yeye. Si mlikuwa na Papa? Sisi tuliangalia picha. Wako na Papa wa charismatic dunia nzima. Papa ananena kwa lugha. Papa Francis. Wewe unabisha. Kuna mtu mmoja anaandika andika vitabu kule.
Yaani unabisha, utasombwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nikwambie na maneno ya Pope Benedict wa 16. Tarehe 2008 alisema maneno haya. Today I would like to extend this invitation to everyone. Nataka leo nialike, nitoe mwaliko huu kwa kila mmoja. Let us rediscover, dear brothers and sisters, the beauty of being baptized in the Holy Ghost. Nataka niwaalike mgundue kwa upya, kaka zangu na dada zangu, uzuri wa kubatizwa upya kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Mpigie Baba Mtakatifu huyu makofi mengi. Kuna mtu mmoja anaitwa Padri Cantalamessa. Huyu ni mwaka juzi, mwaka 2000 amechaguliwa kutoka kuwa padri mpaka kuwa kardinali. Ameanza kuhubiri. Ka Google, tunaenda kwenye Google, nenda YouTube, andika tu Ranieri Cantalamessa, utapata mafundisho yake. Huyu ndio mhubiri wa Papa kuanzia mwaka 1980. Kaangalie, iko YouTube, iko kila mahali. Kuanzia mwaka 1980 amehubiri kokote Papa akiwepo, yeye ndio mhubiri. Amehubiri Yohana Paulo wa pili, kamhubiria Benedikto wa 16, kamhubiria Pope Francis mpaka sasa. 2000 juzi, mwaka 2000 amekuwa kardinali, kutoka upadre kwenda kardinali. Kavunja rekodi, haijatokea hivyo, unaruka hatua, ila yeye ameruka. Mwaka fulani mwaka 1992 alipelekwa na Wakarismatiki Marekani kuhudhuria semina. Alipofika kule alikuwa mbishi kweli wa haya mambo. Alipofika kule akapigwa ngwara na Roho Mtakatifu. Akarudi akasema, nilienda kama Cantalamessa, nimerudi. Anasema nilienda Marekani kama Sauli, nimerudi kama Paulo. Aha. Nilienda kama Sauli, nikarudi kama Paul. Akasema ali experience kitu ambacho hakuwahi kukionja akiwa pale, na mpaka sasa ni mhubiri. Nenda YouTube, andika Father Cantalamessa, Ranieri Cantalamessa, utapata mahubiri. Ana vitabu zaidi sijui ya vingapi. Nimeonyesha hapa, nimeandika tu vitabu kadhaa vyake hapa, nacho kimoja nyumbani. Ana vitabu, kuna moja kinasema Glorify God in Your Bodies cha 1986. Kuna The Mystery of Christian Christmas, Jesus Christ the Holy One of God, the Holy Spirit, Source of Evangelization. Kaandika Roho Mtakatifu, moyo wa uinjilishaji. Eucharist, viko vingi vitabu hapa. Life in Christ, hapa nimesema Life in Christ, semina za maisha ya kiroho. Kuna kitabu chake cha mwaka 2000. Kuna The Mystery of Pentecost, siri ya Pentecoste, kitabu cha mwaka 2002. Spiritual healing, uponyaji wa kiroho. Sober intoxication, hichi ndio ninacho. Sober intoxication of the spirit, ukichaa wa Roho Mtakatifu. Ameandika hichi ninacho, ukichaa wa Roho Mtakatifu. Huyu ni kardinali. Wewe hata sio mwenyekiti wa jumuiya, bado unabisha mambo haya. Leo Roho Mtakatifu ashuke kwa watu hapa, hawajazwe na nguvu zao. Hawa ni watu wanahubiri kwa Papa. Nenda kaangalie mahubiri yake, yapo yote YouTube. Aliyemhubiria Papa amekaa pale, yeye ndio anafundisha habari ya Roho Mtakatifu, habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu, habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Hayajaanzia kwetu, tuko kwenye misingi ya mapapa na mababa na mababa na mababa. Tutaendelea kuhubiri na tutaendelea kuwaombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu, na leo tutakwenda kuwaombea hapa. Pokea Roho Mtakatifu.
Sema amen.
Amina.
Kuna siku walikuwa wanawachagua mitume wasaidie kanisa, na jana mwalimu alikuwa anahubiri Emmaus pia aliongelea hili jambo kwa kifupi. Matendo ya Mitume sura ya 6, wakawa wanawachagua wanafunzi wasaidie kazi. Ngoja nisome hii, sikuiandaa hapo kwenye PowerPoint yangu, na kama unahitaji ya masomo utaniambia, yapo, unaweza kutumia ukanipa email, ukanipa namba yako WhatsApp, nikakutumia, utaendelea kusaidia siku yote ya juzi, jana na leo. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza, naomba usome.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi na wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika kudumu na kila siku.
Walisahauliwa, eh? Soma vizuri hapo.
Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani.
Wakasemaje?
Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia.
Hebu ishia hapo. Wanatafuta watu ambao watakaa kusaidia kugawa chakula, lakini sifa wawe wamejaa Roho Mtakatifu. Si kama mmemsikia anaposoma. Wanatafuta watu ambao watasaidia kuhudumu mezani. Sifa ya kwanza, wao wamejaa Roho Mtakatifu. Akachaguliwa Stefano na hao maprokoro si manini hao Nikanori, wakachaguliwa watu waliojaa Roho Mtakatifu. Tunahitaji kujaa Roho Mtakatifu ili tuweze kufanya kazi zote. Sasa nimesema Roho Mtakatifu mwezeshaji. Wewe niende moja kwa moja kwenye kitabu cha Luka, yes, Mathayo, Luka sura ya kwanza mstari wa 31. Nitasoma haraka. Luka sura ya kwanza mstari wa 31. Andika tu tumalizie, muda umeenda. Luka sura ya kwanza mstari wa 31 anasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamuita Yesu. Huyo utakayemzaa atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje jambo hili, maana sijui mume? Roho Mtakatifu mwezeshaji. Litakuwaje jambo hili, maana sijui mume? How will this be? Hili swali ambalo nanionyesha litakuwaje, ndicho Nikodemo alichokuwa anamuuliza Mungu Yesu, inawezekanaje, inawezekanaje? Yesu akamwambia kuna teknolojia ya mtu kuzaliwa kwa Roho. Hiyo teknolojia ikishaingia yote yanawezekana. Mama Maria anamuuliza, linakuwaje kuwaje mimi sina mume? Teknolojia gani itakayotumika mimi kupata mimba? Inaweza ikawa nawe kuna swali unaliuliza, na ukisikia swali litakuwaje, how will this be, hili swali linaonyesha mambo mawili kama sio matatu: kuzidiwa mbinu, jambo limekuzidi nguvu; kukosa suluhisho, jambo haliwezekani, sina namna ya kufanya. Litakuwaje kuwaje? Kuna neno gani Mungu amekusemesha? Unapita kwenye changamoto gani kubwa? Unajiuliza, how shall this be? Nitawezaje kuwa mfanyabiashara mkubwa? Nitawezaje kuwa mtumishi mkubwa? Nitawezaje kuwa mhubiri? Nitawezaje kufanya hichi? Kuwa na kampuni? How shall this be? Sikia jibu la Mungu. Mstari wa 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujia juu yako. Hiyo ndio teknolojia.
Amina.
Roho Mtakatifu atakujia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika Kama kivuli. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu akikujia juu yako hakuna jambo lisilowezekana.
Amina.
Hatujajua tu muhimu wa hichi kitu. Mama anasema litakuwaje? Anaambiwa jibu, kuna teknolojia ya Roho Mtakatifu kukaa juu ya mtu. Roho Mtakatifu akikaa juu yako, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Biblia inasema the power of the Most High will overshadow you. Overshadow, itakufunika. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Amuitikia amina?
Amina.
Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Amina.
Kuna dada mmoja mwezi wa pili aliambiwa ana kansa. Hii nyingine iko pale, lakini sina muda wa kuisoma, ningekuonyesha. Kansa imeendelea, akaanza kuwa mwembamba, mnene. Dada mmoja yupo Kigamboni, kiongozi wa dekania kanisa. Tukaingia kwenye maombi, daktari akamwambia anza kuweka mambo yako vizuri, kansa imefikia stage mbaya. Alipojua hivyo akaanza maombi, akatushirikisha, tukaanza maombi. Tukiwa kule ulimuona yule msichana tulipokuwa juzi dekania, alikuwa amekaa mbele pale. Nina majibu yake sasa hivi. Daktari haelewi nini kilichotokea. Kansa imepotea. Hakuna jambo lisilowezekana. Na leo hakuna jambo lisilowezekana mahali hapa. Chochote kinachokusumbua, Roho ya Bwana ikija juu yako, kansa itaondoka, ukimwi itaondoka. Sema amen. Hakuna jambo lisilowezekana. Jana mahali ya maombi akaja dada mmoja akaniambia, msichana akaniambia ana ukimwi positive. Nikamwambia kapime wiki hii, kwa sababu wakati tunaomba pale Roho Mtakatifu alionyesha kwamba kuna watu wamepona. Nikamwambia kapime, nikampa namba yangu, nasubiri majibu. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Na hapa na huu mkutano nitajisikia vibaya kama watu watabaki kama walivyo. Na nimemwomba Mungu leo mtu mmoja aje kutoa ushuhuda kwa habari ya huyo mkutano, na mtu huyo ni wewe, sio mtu mwingine, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Maria akasema, tazama mimi, ndio hicho tunachoandika, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Ndio hilo jibu nataka tu kutoka kwako. Mengine mwachie. Huyu mume amekuwa mlevi, itawezekanaje tena? Sema mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwako kama ulivyosema. Surrender. Hiyo maana yake ni kusarenda. Kuna mimba unayo ndani yako. Anamwambia utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Huyo mtoto atakuwa mkuu. Mimba hiyo hata ujiulize kikawaida, unaona haiwezekani. Unaona kama una uwezo wa kuibeba. Hicho ulichokibeba kitakuwa kikuu. Sema amen. Hicho ulichokibeba kitakuwa kikuu. Unachohitaji ni nguvu za Mungu zikufunike. Zakaria sura ya 4 mstari wa 6 anasema, akajibu akamwambia akasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Na Mungu anamwambia mtu mmoja hapa, Nyakumba, si kwa uwezo wako, Nyakumba, si kwa nguvu zako, bali ni kwa Roho wa Bwana.
Amina.
Wewe hauna nguvu, lakini Roho Mtakatifu ana nguvu. Akija ndani mwako anabadilisha mambo. Sema asante Roho Mtakatifu. Si kwa nguvu zako. Baba alipokuja hapa alisikia amesoma mstari Yesu kabla ya kuondoka kwenye Mathayo sura 20, kabla hajapaa, sura 20 mstari wa 21, Biblia inasema basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapelekani ninyi. Naye akisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Alijua asipovuvia nguvu za Roho Mtakatifu watabaki kuwa Wakristo wa kawaida. Hawatakuwa na impact. Hawataweza kuhubiri Injili kwa ujasiri. Hawataweza kustahimili mashambulizi ya adui. Hawataweza kumzalia Mungu matunda kama Wakristo. Hawataweza kuwa na uhai ndani yao.
Maisha yao yatakuwa ni mzigo, Ukristo utakuwa mzigo. Yesu akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Na leo anakupa atakupa Roho Mtakatifu, atakupulizia Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu, nimalizie hapa, ana karama tofauti tofauti. Nitamani niongee somo zima, lakini niongee tu kwa kifupi alafu tuombe. Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda. Mungu amegawa karama tofauti tofauti. Ukisoma Warumi anasema basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ukiwa unabii toeni unabii. Kwa hiyo kuna karama ya unabii na watu wanayo. Ikiwa huduma, toa huduma. Kufundisha, katika kufundisha kuna karama pia ya kuonya. Mwenye kuonya aonye, mwenye kukirimu akirimu, mwenye kusimamia asimamie kwa bidii, mwenye kurehemu arehemu. Hizo zote ni karama Mungu amezigawa katikati yetu. Na nataka tumuombe leo azigawe hizo karama kwetu. Wainjilisti walioko mahali hapa ambao hawajijui kuwa na wainjilisti, wameshakuwa wambea, wageuzwe wawe wainjilisti.
Amina.
Huko kuongea kwako sana, wewe ni mhubiri hujajijua. Leo amimine hiyo karama ya uinjilisti ya kufundisha, sema amen.
Amina.
Kuna watu ni waimbaji wamekaa hapa hawajijua, leo aachilie wimbo kwa watu mahali hapa, sema amen.
Amina. Amen.
Kuna watu ni wahubiri wamekaa hapa, wahubiri wakubwa hawajajijua, Mungu amwage hizo karama leo, sema amen.
Amina.
Niliwaambia siku ya kwanza, mimi ni muoga kusimama mbele za watu. Hii ni karama tu nimepewa. Mimi sielewi. Mimi ni wazee nimewaacha na dini na vijana kwa sababu naona uchungu na vijana. Hii dunia hawataweza bila nguvu za Roho Mtakatifu, hawawezi. Hawawezi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.